Kwenye kipindi cha Shajara Jumapili ya leo, nakaribisha sana, naitwa Baby Kabae, kipindi ambacho unajua kila Jumapili unapata story ambayo itakushangaza, inaweza kukuliza, inaweza kukuchesha, lakini pia itakuletea ufunuo mpya kwenye maisha yako na watu ambao umekuwa ukiwaona lakini hufahamu story zao, hadithi zao, na kwamba unajua tunasema kwenye Shajara everybody's got a story. Tunasubiri tu story yako. Tunasimamia misingi mitatu, ni ukweli, uaminifu na uadilifu. Basi ndo natarajia kupata hiyo usiku wa leo kupitia kipindi cha Shajara. Kwanza namshukuru sana mgeni wangu anaitwa Godfrey Rugarabam ambaye amenikaribisha ofisini kwake. Amesema hatuna muda sana kwa sababu ana safari, yupo busy. Wiki tatu kadri zaidi tumekuwa tumetafutana. Wakati ana muda sisi hatuna muda, wakati sisi tuna muda yeye hana muda. Basi ikabidi tu balance ile time na tukapata siku ya leo, lakini kwa hivyo tupo na haraka, kwa tukasema apange shajara yake vizuri kabisa ili tuweze kwenda pamoja. Tupo hapo, unaweza kumuona. Ndio kwanza nimependa sana picha hapa, fantastic fantastic picture, I love it, I love it.
Thank you very much.
Give it up for MC Gara B.
Mwambie got a baby Kabaye.
Gara what? Asante. I got the B, bless me, bless me. Karibu sana. Thank you so much.
Asante sana.
Asante kwa kupatia nafasi kwa ofisi yako na muda.
Karibu sana.
Gara B anatuambia kwamba kwa siku ya leo ni siku ya birthday ya mke wake. Kwa hivyo amemwacha mke wake ili aje aongee na sisi. Kwa hivyo tumwambie Mrs. Gara B asante sana.
Sawa, imefika.
Mrs. Gara B, enjoy your spa, chakula, nini, treat yourself, yani just make yourself beautiful na kila kitu. Gara B, tuanze na shajara ya maisha yako. Una notebook kwanza? Unasema unaandikaga hizi mambo yako private diary nini na nini experience kwenye simu.
Yeah, kwenye simu. Yeah.
Kwa hivyo tukiiba simu yako yani
Yeah, nitalia sana.
everything is there.
Nitalia sana. It's like everything is there.
Okay.
Andika vitu vyangu vingi viko pale. Yeah.
Godfrey Rugarabam, tuambie kuhusu Godfrey Rugarabam kabla tujafika kwenye MC Gara B.
Godfrey Rugarabam. Godfrey Rugarabam ni kijana wa Kihaya.
Okay.
Yes. Wazazi wote wawili ni Wahaya, kwa hiyo automatically mimi ni Muhaya. Hilo ni kabila langu na ni mtoto wa pili kati ya watoto wanne kuzaliwa kwenye familia yetu. Na Godfrey Rugarabam ni mme wa mke mmoja na ni baba wa watoto watano.
Watano.
Baba watoto watano, yes, I have five kids, thank you.
Mashallah, mashallah.
Lakini pia Godfrey Rugarabam ni mwalimu by professional. By professional lakini ni MC. MC mashuhuri. Yes, MC mashuhuri nchini Tanzania na nje ya mipaka kidogo.
Yes.
Yes, MC Gara B ni mfanya biashara Godfrey Rugarabam huyu. Godfrey Rugarabam ni mwigizaji.
Yes.
Godfrey Rugarabam ni mtangazaji wa vipindi as a TV host kama anavyofanya Baby Kabaye.
Yes, fantastic.
Yes, to mention the few, nafikiri huyu ni Godfrey Rugarabam.
Rugarabam alikulia wapi?
Rugarabam amezaliwa jijini Arusha. Yes, lakini amekulia jijini Dar es Salaam. Yeah, mimi nimezaliwa Arusha miaka zaidi ya 35 iliyopita. Yeah, na mwaka mmoja baadaye baada ya kuzaliwa familia ikahamia jijini Dar es Salaam.
Wazazi walikuwa wanafanya kazi gani?
Yes, babangu alikuwa ni mwajiriwa wa kampuni fulani hivi ilikuwa inaitwa National Milling those days. Wale wanasaga na kukoboa na wanasambaza chakula nafaka nchini Tanzania. Kwa hiyo alikuwa ni mwajiriwa wa National Milling na nakumbuka ofisi hapo Dar es Salaam ndio ambako ipo Bakhresa sasa hivi.
Okay, yes.
Yes, nafikiri ndio ilikuwa National Milling ikafa, Bakhresa akaibuka pale na anafanya activities zile zile za ambazo alikuwa anafanya National Milling. So my dad alikuwa anafanya pale, kwa alihamishiwa Dar es Salaam kikazi, ndio ndo like a year later baada ya mimi kuzaliwa. Kwa hiyo ni kama mtoto wa Dar es Salaam kwetu Dar.
Wapi ndio mlikuwa mnaishi wakati mkahamia Dar?
Tulivyohamia Dar es Salaam tulikuwa tunaishi Ilala.
Ilala.
Tulikuwa tunaishi Ilala.
Okay.
Kwa hiyo tulihamia Ilala, kwa mzee anakuja, anachukuliwa, anapelekwa kazini.
Mzee alikuwa boss boss.
Alikuwa bosi bosi fulani hivi.
Anachukuliwa dereva nini na nini.
Sababu alikuwa anafuatwa
Kwa hiyo ni mtoto akishua enzi hizo.
enzi hizo.
Okay. Kwa sasa Ilala na mtoto akishua inakuwaje?
I used to be.
Kwa sababu nataka kujua ni Ilala ulikuwa unajuana labda na wasanii na watu wengine labda walikuwa wanakulia kule Ilala ambao sasa hivi ni watu ambao wanajulikana, lakini unaonekana wewe ni kwa kishua sana.
Hapana, kwa sababu tulikuwa tunaishi Uswahilini tu. Sio kwamba Imaki ni Uswahilini, tulikuwa tunaishi Uswahilini. Though mzee ndo alijenga pale kibanda chake. Na sisi tulikuwepo pale, kwa alikuwa anashuhudia mzee anafuatwa, Kwamba dereva kashafika, anaenda anakimbia kwenye gari, anapelekwa, baadaye anarudishwa.
Mm.
Siku hiyo zile kidogo nilikuwa na experience, baadaye kidogo siku naenda naye kazini, nimepanda kwenye gari ya ofisi, gari zilikuwa ndo SS, STK zile, nakumbuka zile. Kwa ni gari ya serikali sababu ilikuwa ni taasisi ya kiserikali.
Right, yes. Mm.
Yeah, kwa hiyo alikuwa anaendeshwa, nakumbuka those days. Kana mpaka akanunua kigari chake fulani hivi, mzee akawa na kigari, unaona kipigoti fulani hivi.
Yes.
Miaka mingi, miaka ya 90 hiyo naizungumzia.
Maza alikuwa anafanya kazi, bi mkubwa?
Mama alikuwa ni mama nyumbani.
Okay.
Mama alikuwa ni mama nyumbani. Kwa hiyo miaka nikiwa na miaka 5, nikiwa na miaka 5 6, nikiwa miaka 6, ndo mzee wangu akafariki. Yes, alifariki dunia. Kwa alifariki, basi tukawa watoto.
Aliugua?
Alipata ajali.
Alipata ajali huku Dar es Salaam.
Alipata ajali Dar es Salaam hapa hapa.
Alikuwa anatoka kazini au?
Ilikuwa ni batabata. Ilikuwa ni batabata za usiku nini.
Mhm.
Alipata ajali. Mita fulani mtata za tazara.
Okay.
Yes.
Ulipokeaje hiyo taarifa? Kumbuka ni mtoto wa miaka 6. Unakumbuka sana ilivyotokea?
Nakumbuka ilikuwa ni siku ambayo natoka shule. Ilikuwa ni masomo ya weekend. Mimi dada yangu tunatoka shule tunakuja nyumbani. Tunarudi nyumbani, kwa hiyo ni mchana mchana hivi. Kwa hiyo tunarudi nyumbani. Kwa hiyo sisi tulivyoondoka tulikuwa tujui kibaki kilitokea. Kama mzee alibali kuonekana kitu kile kimetokea. So tunarudi nyumbani tunakuta watu wamejaa. Niko mimi dadangu nakumbuka, mimi nakumbuka hiyo story, nilikuwa kuna kamba fulani hivi nilikuwa nimeiokota. Kwa nimepanga kabisa niende nikaifunge sehemu nyumbani hivi nitengeneze bembea.
Mhm. Mm.
Naikumbuka kabisa hiyo akili kwamba nitengeneze bembea. Kwa hiyo nakimbia kabisa, dadangu nisubiri, mimi nakimbia.
Mm.
Kwa hiyo nyumbani nikafunge ile bembea niweze kubembea. Kwa hiyo nafika nakuta watu wamejaa. Watu wamejaa. Wale watu wanakuangalia tu, unaelekezwa uende sehemu fulani, unakutana na kuna mzee mmoja ambaye tulikuwa ni baba mkubwa.
Okay.
Yes, ni mzee fulani hivi. He was kama ni mkubwa wa familia pia.
Yes.
Ndio akanichukua akanipakata hapa. Unaona? Kuniuliza za shule nini? Umeona, ndo akanipa hiyo taarifa. So nakumbuka.
Mm.
Yes, kwa hiyo hujamuona.
Mama alikuwa wapi?
Yuko ndani sasa. Hapo hapo sija hapo sijamuona mama.
Mama taarifa. Ashakaa kizuka sasa. Mhm.
Hapo sijamuona mama. Kwa mkutana na ule mzee ndo aka break the news kwamba dad is no more. Bas.
Iliregister vipi kwako kwa miaka as a 6-year-old boy?
Ilikuwa ni mbaya kiukweli kwa sababu of course nilielewa.
Ulielewa? Ulishawahi kukutana na mtu amefariki, yani taarifa za kifo kabla ya baba?
Hapana, lakini nilikuwa kijana ambaye, yani mtoto ambaye tayari natambua na najua kufa kwamba fulani amefariki.
Mhm. Mm.
Fulani amefariki. Kwamba hayupo, you won't see him or her again.
Mhm.
Sawa? Hiyo niliitambua. Sawa. Kwa hiyo ile kuipokea na sasa I don't know. Siku kama nililia, I don't know, lakini nakumbuka that's how it was na nikapata hiyo taarifa. Sawa, baadaye nakuwa namuona mama, mama anapokuona na anazidi kulia.
Yes.
Sawa? Basi ndo vilio vimetapakaa, vimetapakaa, basi. Huo ndo kawa ndo mwisho wa mzee Dogo Bam, na tulimsafirisha kwenda kumzika kijijini.
Mhm.
Yeah.
Ilikuwa mara yenu ya kwanza kwenda kijijini?
Hapana, haikuwa mara ya kwanza kwenda kijijini.
Mm.
That was the second time nikiwa na akili timamu kwamba nafahamu.
Mm. Mhm.
Yes, ilikuwa the second time kwenda kijijini. Kwa hiyo na kule kijijini pia, sababu yeye walikuwa wanaenda sana, wazazi wanaendaga endaga, kwa hiyo wanatufahamu kwamba huyu ni fulani, hawa ni watoto.
Mm.
Kwa hiyo mtoto mzee, mimi hata mpaka kesho nikienda, kuna wale wazee wale mamama wale wanafahamu kabisa kwamba huyu ni fulani, mtoto wa mzee fulani, mtoto wa mama fulani, wanajua kabisa mpaka kesho nikienda.
Yes. Mhm. Maisha yalibadilika vipi? Kwa sababu mama bi mkubwa alikuwa ni mama wa nyumbani, baba ndio anaonekana ndio ambaye alikuwa ndio ana fight, ndio ana provide kama inavyotakiwa kwa wanaume.
Maisha yalibadilika kwa sababu nakumbuka ilibidi sasa mama aanze kuingia mtaani sasa ili kuweza watoto wake waweze kusurvive. Kwa hiyo growing up from there ilikuwa ni ngumu kidogo, ilikuwa ni ngumu, na marafiki wale ndugu ambao walikuwa unawaona walikuwa wanakuja, walikuwa wakauki nyumbani, marafiki walikuwa wakauki kwa sababu mzee Mzee alikuwa ni mtu fulani wa bata sana.
Mm. Okay.
Yaani anaweza aka-invite marafiki, naweka mziki pale, watu wanakula vyombo, tunacheza.
Uh-huh.
Mimi nakumbuka I used to be a very good dancer. Yes, kwa maana hiyo kucheza nini alikuwa anapenda, kwa hiyo zile santuli santuli zile, unajua zile music system ilikuwa ndo mambo yake.
Yes. Yes. Yes.
Nakumbuka kuna shughuli moja kwa kiofisi ilikuwa Iringa, wakati akiwa kazi Iringa, niliendaga kule.
Mm.
Niliendaga kwa hiyo ilikuwa ni sijui end of the year, ndio ilikuwa ni party fulani vya ofisi kubwa.
Yes.
Kwa hiyo kwenye moja ya shughuli pia akasema bwana mwanangu acheze hapo aonyeshe.
Nice.
Nakumbuka nilicheza, nilitunzwa sana.
Wewe unakumbuka wimbo gani ulicheza?
Yes, nakumbuka ilikuwa ni sijui Kanda Bongo Man ile.
Ehe.
Ilikuwa mambo ya inde inde.
Inde moni.
Yes, I used to be ilikuwa mbaya sana.
Ehe.
Kwa hiyo nilikuwa nilicheza sana.
Safi sana. Mm.
Nakumbuka nilitunzwa sana. You see, so kwa hiyo hata ile kupenda penda muziki nini pia yeye alikuwa anatuchukua anatupeleka kwenye bendi za Sikinde zile, Sikinde ngoma ya ukae.
Mm. Nice.
Tulikuwa tunakwenda Sikinde ngoma ya ukae, tunaangalia. Tukiwa dogo dogo hivyo hivyo yani. Alafu ndo kipindi hicho ndo kidogo ndo kipindi cha mwisho mwisho hicho.
Yes.
Nafikiri ndo anakuwa anazidi kuwa mtamu, alafu na ndo hivyo nyota ikazimika.
Yeah.
So maisha yalibadilika sana.
Mm-hmm.
Kulikuwa na msoto wa hali ya juu. Shout out kwa mama yetu kwa sababu ilibidi sasa yale maisha ambayo alikuwa ameyazoea yabadilike sasa, awe ni mpambanaji, awe jembe, awe malikia wa nguvu.
Yes. Mm. Yes.
Unajua, kwa hiyo akaingia mtaani na kwenda kufanya fanya mishemishe zake akajikuta ni muuza mitumba. Yes, kwa hiyo akafanya biashara ya mitumba. So biashara ya mitumba sisi ndo ambayo imetukuza, ndio ambayo imetusomesha.
Okay. Na ni huko Ilala, bado mko Ilala, si ndio?
Ilala, hapo Ilala Boma pale.
Yes. Mm-hmm. Kwa hivyo ndo nyumbani kwa mitumba.
Yes. Yes, ndio nyumbani kwa mitumba.
Yes.
Pale alikuwa na jina maarufu sana, sababu alikuwa ni maarufu sana.
Anaitwa mama nani?
Ukimkuta mnadani, alikuwa na jina anaitwa Maproso.
Yeah. Maposo.
Maproso.
Maproso.
Kuja ukienda pale sokoni kuuliza, naulizia banda la Maproso. Yes, ndio Maproso kuna katuni fulani hivi, ilikuwa kipindi hicho.
Maproso inamaanisha nini? Mm.
Watoto 2000 wanaweza sielewe. Kuna katuni fulani hivi ilikuwa kama ilivyo sijui Suncha na Kapeto nini nini.
Yes. Eh.
Sasa kuna katuni fulani hivi inaitwa Maproso. Huyu jamaa anaitwa Maproso. Maproso maana tajiri.
Eh.
Sawa, tycoon. Kwa hiyo kama kwenye stori zake kama anaonga hivi, ni kama anatoa ofa kubwa kubwa.
Yes. Eh.
Kwa hiyo ilikuwa kuna gazi fulani hivi na kusudi gazi gani?
Mm.
Kwa hiyo ukisema Maproso moja kwa moja inakuja akilini mtu fulani tajiri.
Tajiri sawa. Uh-huh.
Kwa hiyo ukimkuta pale kwenye banda lake, njoni kwa Maproso, njoni kwa Maproso, kuna vitu vimetoka leo.
Eh.
Kwa hiyo wale wachuuzi wote wapo kwenye banda pale wanasubiri bi mkubwa, amesimama kwenye meza pale, anatoa nguo moja baada ya nyingine, anapiga mnada, tunaona pale.
Eh.
Nguo moja baada ya nyingine, piga mnada, umeona hivyo. Baadaye mzigo umeisha, labda zile maisha zote, kwa kuna zile ambazo zimebaki, anakuja mtu anauza, ananunua kwa jumla, anaenda, siku imeisha hiyo. Kesho siku nyingine tena. Do you understand?
Mm-hmm.
Kwa hiyo sisi kama tuko kama weekend au kama likizo, tuko pale na sisi tunafanya biashara.
Mnafanya nini? Pia unaweza kuuza mnada?
Yes, nilikuwa nafanya mnada. Nilikuwa nafanya mnada au wakati mwingine tunaangalia maka kuna vibaka.
Ah, kwa hivyo mna keep watch, okay.
Kuna vibaka amechomoa nguo hivi kwenye kibanda kile.
Yes, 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 yes.
Ah, that's that experience. Kwa hiyo kwa muda mrefu mama amekuwa akiuza mitumba pale Ilala na ilikuwa ni maarufu sana.
Mm-hmm.
Ilikuwa ni maarufu sana kama Maproso, na mpaka baadaye ndio hivyo nakwenda utu uzima, nguvu za maisha, sisi tushakuwa tena na mama is okay now, is enough, tulia, kaa fuga fuga kuku zako hapo, maisha mengine yanaendelea.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa hiyo kwa kipindi hicho ilikuwa ni sasa, imagine kuna watoto wote hao tumesha tunakuwa tunakwenda sekondari.
Yes.
Yes, ilifika kipindi mama ilibidi twende tufanye kama yatima, sawa, kwenda kwenye kituo cha kulele, kama taasisi ambayo kama alipewa taarifa kwamba kuna taasisi ambayo inasaidia watoto, sawa, watoto ambao ni yatima and all that, wanasaidia kwa kupata misaada ya mambo ya shule na nini na nini. Kwa nakumbuka tunaanza tunamaliza la sekondari, tunaingia, tunamaliza primary, tunaingia sekondari, tulipelekwa huko.
Mama aliwapeleka mwenyewe.
Yes, kwa hiyo ni kama tulikuwa tuna attend hivi, wafadhili wakiwa wanakuja wanatuona, lakini lengo pale ni kwamba tunapata misaada.
Kwa hivyo mama alienda akasema hawa ni mayatima.
Yes, kwa hiyo it's like sisi ni mayatima, na of course yeye ni mama, hana uwezo.
Mm-hmm. Yes.
Si unajua zile ukienda pale unaona kama wewe hauna uwezo nini, ili sisi tupate Tupate chochote kitu kwa lengo la kwamba tuweze kusomeshwa, kupunguza yale makali ya maisha kwa upande wa elimu.
Yes.
Kwa hiyo mimi ndo na watoto watano, usichanganye.
Wote watano? Oh, nyinyi ni wanne.
Sisi ni wanne, na wanne kwa mama tuko watatu, kwa baba tuko wanne.
Okay. Okay. Okay.
Umeona eh? Kwa hiyo sisi mama hapa anapambana na sisi watoto wake watatu, dada yangu na mimi na mdogo wangu.
Mhm. Okay.
Alafu na mdogo wetu ndo mtoto kwa mama mwingine kwa baba.
Okay.
Ambao ndo kama ndo wa mwisho, ni mama mwingine. You see?
Mhm.
Mimi ndo na watoto watano.
Okay.
Yes. Kwa hiyo sisi wote watatu hapo ndo mapambano, alafu tumefuatana hivi yani. Tumepishana mwaka mmoja mmoja.
Wow.
Yes, yeah. So tumepelekwa, tulikuwa tunapata huduma pale.
Kwa hivyo wote mkapelekwa nyumba yatima. Mhm. Yaani mnaishi huko?
No, tuishi hapo, yani kwamba ni kituo. Kwa hiyo tunaenda kama ni kipindi cha ada, tunakwenda, kuna percent fulani tunaichukua kwa ajili ya ada.
Mhm. Mhm.
Yes, kama kuna uniform ama daftari manini, tuko tunafika pale tunachukua.
Mhm.
Yes, na nakumbuka ilikuwa ni CCBRT. Taasisi ilikuwa pale CCBRT Msasani.
Okay. Okay.
Yes, wale wazungu walikuwa wanapitia pale nafikiri.
Mhm.
Kwa hiyo ikaenda hiyo, walitusaidia kiukweli. Kwa hiyo bi mkubwa pia kwanza form 1 mpaka tunakaribia karibia kumaliza form 4 pale.
Hiyo ni kuanzia form 1. Mhm.
Kwa hiyo alisaidia, kwa hiyo kidogo pia ikawa anamsaidia mama kwenye harakati za maisha na maisha akawa yanaendelea kwa namna moja au nyingine.
Mm.
Basi ndio hivyo tumekuwa, tumeingia advance, tumeingia vyuoni, maisha yanaendelea.
Na shule kwako ilikuwaje?
Shule kwangu,
Ukiangalia mazingira ambayo umetokea, ndoto zako zilikuwa nani wakati ule?
okay. Kwanza nikiwa naingia sekondari, I used to be this mtoto fulani mtukutu sawa, lakini na akili zangu niko vizuri. Tukiwa shuleni nilikuwa napenda sana usanii.
Mhm.
Yes. Nakumbuka nilikuwa darasa moja na jamaa moja anaitwa Kasimu Mganga, kama unamfahamu.
Mhm.
Kasimu Mganga nilikuwa naye darasa moja. Tulikuwa tunashindana kuimba imba.
Okay.
Yes, tulikuwa tunashindana kuimba. Na wakati niko form 3, Mr. Blue huyu Kabaisa ndo alikuwa form 1.
Yes. Yes.
Wakati niko form 4, Mr. Blue alikuwa form 1.
Ndio wakati wako anaanza kutambatamba ya.
Ndo kanatamba tamba. Kwa alikuwa anakuja, nakumbuka tunasikia kwamba kuna dogo anachana chana nini, tunamsikia na kwa tunamuita njoo chana hapa.
Yes. Eh, yes.
Kipindi cha time Mr. Blue hajaitoa. Kwa sisi ndo mabrother sasa, sisi ndo wasanii wenyewe.
Mm. Eh.
Anakuja na tuimbiambia. Kwa hiyo kama anatoka anataka kwenda studio tunamrusha sisi, tulikuwa tunamrusha ukuta sisi. Anaondokaje sasa? Sisi ndo tuna authorize.
Mhm.
Haya, tutapita hapo tunamrusha ukuta. Kwa sababu kachana tumeridhika, ruka ukuta, nenda studio.
Kwa hivyo nyinyi mlishiriki wakati mama yake Blue anasema kwamba mtoto wake hapendi afanye hivyo. Kumbe nyinyi mlikuwa mnashiriki kwa kuendeleza kwenye muziki.
Kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tulikuwa tunaona kweli ana kipaji na hizo harakati za kwenda studio na nini na nini.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo mimi nakumbuka ni siku moja tu, by the way, nakumbuka ndo tulimrusha ukuta na nini, na alikuwa anachana hiyo blue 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 blue, ilikuwa bado hajaitoa.
Mm. Yes.
Na kweli sasa bahati mbaya nzuri alikuja akaitoa hiyo blue na blue imekwenda viral, na ndo hapo sasa maki kama kana anatafutwa na window shuleni.
Mm. Mm.
Na ndo hapo sasa ndo akakata shule, akawa tena shule.
Mm.
Ndo ikawa the end of Mr. Blue kuja shuleni tena. Kwa Blue ni kama literally aliishia form 1.
Yeah. Yes.
Nakumbuka vizuri kabisa.
Yeah.
Yeah, kuendelea.
Nakumbuka ilikuwa story kubwa kwa mamake, na anasema jamani, mwacheni mtoto wangu asome, anaharibika nini na nini.
Yes, yeah.
Lakini mwisho alikuja kukubali hali kwamba mwanaye ana kipaji kikubwa.
Ana kipaji. Kwa hiyo mimi nilikuwa kuna hiyo hali hiyo, nilikuwa mtu fulani hivi ambaye pia niko front front sana, kama ni debate hizi nipo sana front.
Mhm. Yes. Mm.
Kama kuhost host sijui nini, yani niko front kama kiranja zile morning speeches zile, au nilikuwa napenda sana kukaa mbele ya audience.
Eh. Eh.
Lakini nilikuwa napenda sana spotlight back then.
Yes.
Sasa nikaenda nikiwa form 4 kidato cha 4, nakaribia, of course kwa nakaribia karibia kumaliza, nikaumwaga.
Uff.
Nikapata ugonjwa fulani hivi ambao ulinifanya nikawa mental fulani hivi, mental kabisa.
Mental. Yaani ulichizika.
Yes, nilipata afya, tatizo la afya ya akili ambalo tatizo ambalo lilikaa nalo kwa muda wa miaka miwili.
Tatizo la afya la akili. Ilitokea nini hasa?
Kwa muda wa miaka miwili. I don't know what happened, lakini
Ilianzaje?
ilikuwa ni siku naambiwa ni siku ambayo nilikuwa naingia shule kama wanafunzi wengine, naingia shuleni
Mhm.
Sije yani tunajua kushuka kwenye vituo vya daladala mnakuwa wanafunzi wengi wengi vile, kwa mnaenda mnajikuta mnaelekea shuleni.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo tukiwa tunaelekea shuleni, kabla sijafika sasa, kwa nakaribia sile kama shule iko pale kama mita 100, sawa, ndio hapo hapo mimi taarifa zikaanza kupotea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo
Ulihisi nini?
sikumbuki kiukweli, sikumbuki kwa sababu nachoambiwa ni kwamba ilitokea nikatoka kama niweuka pale nikaanza kupiga watu barabarani, nikatoka nikawa kama wenzangu wakanishika wakanipeleka shule, yani kama ile wakanishika, tumuelewi Godfrey.
Okay.
Nikafika shule nikaanza kupiga walimu. Yes, kwa hiyo hilo tatizo likaendelea, nililazwa Muhimbili mimi.
Ile siku sasa waliweza hata kukutuliza kidogo kujua nini kinachoendelea ama hawakuweza hata kukutuliza?
Hapana, nasikia nilikuwa siwezi kunishika, ulikuwa huwezi kunishika.
Wakakupeleka wapi sasa walimu?
Kwa hiyo ni kama nilifungwa kamba, some stuff like that.
Mhm.
Nikachukuliwa nikapelekwa kwa taarifa zikafikia wazazi.
Mhm.
Yeah. Kwa hiyo nafikiri moja kwa moja nikapelekwa hospitali.
Mhm.
Nikapelekwa hospitali na nikawa admitted Muhimbili.
Mhm.
Muhimbili nimekaa for like 3 months kwenye ward ya vichaa.
Ehe. Hapo unakumbuka chochote hapo?
Yes. Sikumbuki. Mimi nakumbuka kuna siku sasa ambayo nashtuka. Kuna siku ambayo nashtuka ndo napata akili. Nimefungwa, naangalia mkono, siwezi
Kusogeza.
kumove, siwezi, yani nimefungwa.
Mhm.
Ni kwa mtu ambaye anafungwa tu. Alafu unafungua macho hivi, unakuta maana ni kama godoro.
Mm.
Chini, kitanda cha chini sio cha juu.
Mhm.
Kwa hiyo unafungua macho hivi, unakuta kuna mtu kama yuko mbele yako hapa anajisaidia.
Mhm.
Sawa. Mtu yuko hapa mbele yako anajisaidia. Kwa maana chini hivi unamuona huyu hapa. Sasa unafungua macho unaona kuna mtu mzima anajisaidia. Hapo ndo naanza kupata akili sasa, nafungua macho.
Mhm.
Naona I'm like, ni nini hichi? Hapo nikaanza kujifahamu kwamba
Siko salama.
siko salama, hapa niko wapi, nafanya nini? Sasa hiyo sasa huwezi kuita sababu kuna mavidonge yamekupiga yale yalikuwa nafikiri ya usingizi, huwezi kuongea, umeona eh?
Yes.
Kwa hiyo ilikuwa kama nakumbuka sasa nilikuwa kuna hiyo hali hiyo, kama unataka kumwambia mtu kitu hauwezi akuelewi, umeona eh?
Mhm. Mm.
Unasema mimi I'm okay, mbona nipo kwa machizi, lakini mtu anayekuelewa hauwezi kuongea.
Kinachotoka ni tofauti kuliko kilicho kwenye akili.
Yes, nafikiri pia dawa zile, maana kama huwezi kuongea, unakuwa ni mzito.
Mm.
Unakuwa ni mzito. Mimi nilikuwa najiona kabisa nipo okay, lakini naona kabisa siko na watu ambao ni sawa. Sawa. Kwa hiyo nikawa niko mule.
Mhm.
Na hiyo sasa nikuja kuambiwa hiyo ni baada ya miezi almost 3.
Kwa hivyo kati ya siku ile ilitokea shule mpaka miezi 3 haukuna kumbukumbu.
Sikumbuki chochote. Sikumbuki chochote. Nakumbuka niambiwa tu nilikuwa ni drama nyingi sana zilikuwa zinafanyika.
Okay.
Ambazo ni drama nyingi sana kwa nazifanya.
Baada ya miezi 3.
Yes, kwa hiyo nikawa ile baadaye ndo naanza kupata sasa na nguvu na wananiona kabisa kwamba sasa nimeanza kutegemaa na nini. Sasa nikawa ni issue sasa ambayo inajitokea mara kwa mara. Kwa naruhusiwa, lakini inatokea mara kwa mara. Inakuwa kama ni mtu ambaye hivyo nikana naambiwa nina tatizo pia kwenye ubongo, kwenye fuvu, like sio kuna crack, vitu kama hivyo, yani mambo ni mengi.
Mhm. Kwa hivyo kuna shoti somewhere.
Kwa hiyo nikawa natumia dawa sana, na dawa zilikuwa very expensive nakumbuka.
Mhm.
Yes, mjomba wangu mdogo wake mama pia alikuwa anasaidia sana kwa sababu kuna baadhi nakumbuka tulikuwa tunazichukua Indumandali. Ndio zilikuwa zinapatikana hapo tu hizo dawa.
Mhm. Mhm. Dawa za nini? Dawa za depression au dawa za
Ni dawa ambazo no, yani sio za ubongo sasa.
Okay.
Yes. Nakumbuka na daktari wangu alikuwa ni Professor Ndosi, sijui bado yuko hai yule mzee. Ndo alikuwa ndo professor wangu. Yaani hiyo mimi nikiingia pale hospitali sitaki mtu mwingine yani anihudumie. Mzee mmoja wa Kimasai. You see?
Mhm.
So ikabidi sasa pale ni stop masomo.
Yes.
Kwa hiyo nilikuwa siwezi tena kwenda shule.
Kwa hivyo hukuweza kufanya mtihani wa form 4.
Yes, sikuweza kufanya mtihani form 4, mwaka uliofuata sikuweza kufanya tena.
Mhm.
Nikaja kufanya mwaka mwingine tena ule. Nilijaribu tena kurudi nikashindwa, kwa hiyo nikaja kurudi tena mwaka mwingine tena ndo nikamaliza. Kwa kuna nikarudi form 4.
Ulirudi form 4?
Kwa kuna kama miaka miwili hapo ilipotea.
Yes.
Yes, nakumbuka mdogo wangu nilikuwa nimemwacha, ndo nikaenda kumaliza naye form 4.
Yes.
Nikaenda kumaliza naye form 4. Kwa hiyo hiyo labda ni untold story. Nilifikia kipindi hicho na kiukweli mimi nilikuwa nimeshaona kabisa kwamba it's like everybody alikuwa ashaona kwamba ameluza. Yes, kwamba sito ni mzigo. So ilikuwa ni burden kwa familia.
Yes.
Yeah, na ni kwamba tu ni toke nimalize hapo nifanye vitu vingine.
Kwa sababu ilikuwa sometimes yes, sometimes no.
Yes, kwa hiyo
Na ile hali ilikuwa inasababishwa na nini? Walikuja ku find out later hiyo hali inasababishwa na nini?
sasa mimi nakumbuka wakati nipo kwenye therapy nilikuwa kitu ambacho nilishauriwa kwamba nisiwe na hasira. Sawa, nijaribu. Kwa hiyo hata kwenye treatment yangu mimi ilikuwa ni kupambana na kuwa na hasira. I should be the happy guy. Kwa hata yule therapist wangu alikuwa always ananipa jinsi ya kuepuka hasira. Sawa. Sasa I don't know what happened, kilichotokea mpaka nani, lakini it's like kama nilikuwa na hasira sana. Kwa hiyo hasira yangu mimi ndio ambayo ikopo ni kitu ambacho nilikuwa sitaki kuwa nacho. Kwa hiyo nitakuwa ni control temper hiyo, nisiwe ni mtu ambaye na makasiriko. Kwa hiyo always I should be the happy guy. I should find the reason to be happy in any circumstances.
Na hiyo hali ishai kurejea tena sasa kwa utu uzima wako?
Kusema kweli, kwa utu uzima haja, kwa sababu nilitoka hapo nikafanya mtihani wa form 4. Hapo katikati kwenda form 5 kidogo kama hali ikawa tena sio nzuri, kwa sababu nilifaulu vizuri, nikaenda seminari. Ndio natoka kwenda seminari, na seminari nilichaguliwa na ni jimbo la Katoliki la hapa. Kwa hiyo tulichaguliwa wawili, kila nani mnafanya interview, nilifanya interview. Kwa hiyo nikaa selected, nikaenda seminari from advance. Nikiwa advance ilinitokea tena. Ilinitokea tena. Kwa hiyo nikawa napata kama special treatment hivi nikiwa shuleni.
Ilitokea tena kwa sababu ya hasira ama ilikuja tu unajisikia tu ujisikie vizuri?
Najisikia tu jisikie vizuri, jisikie tu kwamba hivyo. Kwa hiyo baadaye ikaja mpaka namaliza sasa form 6 nikawa nimesettle. Hajawahi kutokea tena mpaka leo. Nikatoka nikaenda chuo, nikatoka nikaenda kazini.
Haukuwahi kufanyiwa hizo sijui maombi, sijui kusomewa, sijui
Sana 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 nimefanya sana mambo.
kuwekelewa mikono?
Nakumbuka nishapelekwa mpaka kijijini.
Okay.
Nishapelekwa mpaka kijijini labda kwa wazee kule. Hawa labda tuende kwenye makaburi ya Mzee Lugala pia kule.
Waamshe mizimu.
Kwamba tulikosea wapi and all that.
Mm.
Yes, kwa hiyo sababu unajua katika kuhangaika.
Yes.
Mama tena hapo ndo kijana wake hapo, yani amenipambania sana yule mama.
Mm.
Kwa hiyo unaona umetoka umeenda huku, umeenda huku, yani Maki atapa maelekezo huku ataenda huku.
Mm.
Utaambiwa sijui kuna mganga yupo sijui wapi huko.
Yes.
Umeona mtaenda huko, unakaa uelewi mama vipi vitu gani hivi?
Na mlikuwa mnaambiwa vitu gani sasa? Mnaambiwa sijui nini, labda umerogwa.
Utapewa sijui, utaambiwa sijui kuna nani, sijui kuna ndugu fulani, sijui kuna rafiki fulani, sijui kuna nani. Kwanza nani kutafutana ubaya.
Yes.
Kwa matoka umeenda kwenye maombi, matoka umeenda kwa waganga, matoka yani ilikuwa ni tafulani tu. Lengo ni kutafuta solution. Lakini namshukuru Mungu, nilikuja baadaye nikasettle, sijatumia tena dawa, maombi nafikiri pia alisaidia. Lakini kaja katokea kwamba nikaa nimesettle kabisa. Hiyo hali haijawahi kujirudia tena.
Mhm.
Yes, haijawahi kujirudia tena, na labda kwenye kutafuta hiyo furaha ndio ni mtu tu wa kutafuta furaha.
Mm.
Mimi always ni party, always ni vibe tukiwa wote yani, na pengine ndio vitu ambavyo vinipelekea hata kuwa Gara B huyu hapa.
Mhm.
Yes, kwa sababu sasa form 6 kuingia chuoni, yani mimi nipo kwenye kama nilivyokuwa, yani the way I used to be before.
Mm. Kabla hichi kipindi.
The way I used to be before, mtu wa vibe tu.
Mm.
Isiko hiyo ndio kama maradufu. Mimi always yani sina namna ya kuona kwamba umenikosea. Sawa. Sawa, eh? Yani ikawa imenisaidia sana kiukweli, pamoja na maombi na lifestyle, nafikiri imenisaidia sana.
Kuna ulikuwa unajisikiaje wewe kama wewe wakati unapitia hiyo, ulikuwa form 4, form 5, form 6, ulikuwa unajiambia nini wewe kama wewe? Ulikuwa umejikatia tamaa?
Of course nilikuwa nimeshakata tamaa. Kwanza kitendo cha wenzangu niliosoma nao darasa moja, wanaona wana graduate form 6. Wameenda. Umeona eh? Wewe upo tu. Ai. Wameenda machuo, upo tu. Kiukweli unajiona kabisa, unaona kabisa hata ndugu zako Unaona kabisa kwamba wanakuona wewe kama tuna taira fulani hivi yuko ndani hapo.
Mm.
Ni kama kuna kamzigo fulani hivi tena tushaupokea ndio inao.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa sometimes sababu akiondoka na kaa hivi, huwa ameenda shule, mama ameenda kazini. Umeona labda kuna kukoto msichana umebaki tu peke yako nyumbani.
Uliwahi kuhisi unataka kujiua au kujidhuru?
Hapana, kiukweli namshukuru Mungu kwa sababu ya, na pia kwa sababu ya zile therapy ambazo nilikuwa nazipata.
Mhm.
Kwa hiyo kuna ile hali unasema kwamba kwa hiyo mimi I'm just a loser. Sina impact, sina mchango kwenye jamii inayonizunguka. Mimi ni kama mzigo. Kwa hiyo sasa unajifikiria, hivi ni kweli mimi ni mzigo? Sawa. Lakini ukiwa unaona kabisa kwamba hakuna matumaini, hapo hapo pia unajipa matumaini.
Mm.
Yes. Kwa sababu nikiwa niko vizuri, najua niko vizuri kabisa. Niko vizuri kabisa, lakini anakuambia you're sick. Mbona tunaongea vizuri?
Mm.
Anakuambia no, you're sick. You're not okay. No, I'm okay, naweza kurudi shule. So you're not okay. Daktari anasema bado tulia. You still have to rest. Bas.
Na zile dawa pia zinaletaga effect nyingine.
Of course dawa pia zinakuwa zina side effect.
Uh-huh.
Zinakuwa zina side effect. Kwenye dawa unajikuta kama uko mzito mzito.
Mm.
Yeah. Na nakumbuka kipindi fulani utotoni nilikuwa mwembamba, baadaye nikaja nikanenepa sana kuna kipindi fulani.
Mhm.
Nafikiri pia zilikuwa zinachangia hizo, labda nakula sana pia.
Mhm.
Kwa hiyo ni kipindi fulani hicho ambacho nilikipitia, kila nikikumbuka namshukuru Mungu nilikivuka salama.
Yes.
Na shukrani kwa familia yangu, mama yangu alikuwepo pale muda wote kunihangaikia mpaka nimekaa na nimetengamaa.
Mm. Mm.
Leo hii nafanya shughuli watu wananiamini.
Imagine. Sasa hivi una hiyo impact.
Bila kujua kwamba huyu jamaa alikuwaga mwezi mchanga kipindi fulani.
Yes, yes.
So
Ati mwezi mchanga, sitaki hata kucheka.
ilikuwa mwezi mchanga.
Oof.
Waga na marafiki zangu waga wananitaniaga pia, lakini of course ni mapito niliyapita.
Mm. Yeah.
Yeah, kwa hiyo nafikiri hii ni untold story ambayo wengi naweza wasifahamu.
Hawezi kufahamu kweli.
Yeah.
Na ile kutafuta ile happiness, sasa hivi wewe ndio unapatia watu happiness. Ndio maana unaangalia, unasherehesha watu, unawapatia happiness.
Mimi ndo nawapatia watu happiness, yes.
You know, very important.
Yeah.
Na kazi yako ya kwanza baada ya hapo ilikuwa nini? Ukafikaje mpaka ukajua naweza kuwa MC mimi?
Well, nilisoma chuo cha ualimu. Matokeo yangu ya form 6 yalikuwa mazuri sana. Kwa hiyo nikapata alama ambazo zilikuwa zinanipeleka kwenye diploma ya ualimu, nikasoma Morogoro pale. Nikiwa Morogoro, nakumbuka nilikuwa waziri serikali ya wanafunzi, unajua eh?
Mhm.
Yes, kwa hiyo ni mtu fulani hivi bado nikawa bado niko mbele sana.
Mm.
Yeah, na nakumbuka rais wa serikali ya wanafunzi enzi hizo, jamaa mmoja anaitwa Samuel, ndio alinipaga jina la Garabii nafikiri, kwa sababu alikuwa, unajua chuoni unatumia surname zaidi.
Yes. Mtu anaitwa kwa jina la ukoo.
Yes. Unaitwa kwa jina la ubini lile.
Yeah.
Kwa hiyo Rugarabamu wengi ilikuwa linawashinda Rugarabamu. Kwa hiyo sasa mara nyingi kama serikali ya wanafunzi anamhitaji waziri wa elimu, mimi nilikuwa waziri wa elimu.
Mm.
Anamhitaji waziri wa elimu, kwa hiyo na tulikuwa tunafanya kazi kwa karibu sana. Na alikuwa ni mtu ambaye ametokea ananiamini, kwa hiyo kama sababu nikiongea watu wananisikiliza.
Mm.
Nikiita watu wanaitika. Nikiongea nilikuwa na hiyo kaliba kidogo.
Mm.
Kwa hiyo kama na maelekezo, kwa hiyo kuniita Rugarabamu ilikuwa anashindwa sana. Kwa hiyo ile Rugara B, Rugara B, Rugara B, Rugara B, Gara B, Gara B, ndio ikaenda hivyo.
Yes.
Kwa hiyo Rugara what? Gara B, Gara B, Gara. Kwa hiyo ndio ikaendaga hivyo. Kwa hiyo kuendelea kuna maisha ya chuo, nikiwa nakumbuka nilikuwa naandaa ma concerts, tulikuwa naandaa concert kama serikali ya wanafunzi, tunaalika vyuo jirani, tunafanya mabash pale, host them fresh kabisa. Tulikuwa tunatoka, kuna mafunzo chuoni, alafu kuna mafunzo nje ya chuo.
Yes.
Ilikuwa mafunzo nje ya chuo mwaka mzima. Kwa hiyo mnalipwa kama asilimia fulani hivi ya mwalimu, mshahara wa mwalimu, alafu muende kwenye shule kama wanasemaje ile?
Mm. Trainee teacher.
Yeah, of course, yeah, kama training teacher, kama ka training, yeah.
Kama ka trainer. Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda kwenye training kule.
Mm.
Kwa hiyo mimi bahati nzuri nikabaki pale pale Morogoro, kuna shule fulani iko pale mjini.
Mm.
Kakumbuka nikapanga kichumba changu fulani hivi.
Mhm.
Kiko pale kichumba kama kistore hivi.
Mhm.
Nakikumbuka kwa jinsi nilienda nikakuta bado kipo kama kistore kimewekwa mikaa mikaa kimejaa.
Lakini hapo ndo umeishi.
Yeah, mimi nimeishi pale, nimekaa mule.
Yes. Mwaka mzima.
Yes, mwaka mzima nimekaa pale. Sababu kumaliza hapo ndo tena shule mna graduate afu ndo mnaondoka.
Yes. Ka internship fulani vya training.
Kwa hiyo nikiwa internship fulani hivi.
Yeah.
Sasa nikiwa pale Morogoro, event za shule pale, kwa mfano graduations, nilifika ambayo nimekwenda kufundisha graduation, nili host graduation.
Sasa ile shule ambayo umeenda kufundisha. Yes. Okay.
Walifurahia sana wale watoto. Na nilikuwa na mwalimu ambaye wanafunzi walikuwa wananipenda sana.
Ulikuwa unafundisha somo gani?
Nilikuwa nafundisha somo la Kiingereza na historia.
Okay.
Yes. Kwa hiyo nikiwa pale alikuwa napenda sana, hususan literature, nilikuwa nafundisha literature, kwa hiyo mastori nilikuwa nawapatia walikuwa napenda sana.
Nice. Yes.
Nikitoka nikirudi mtaani, kuna nakumbuka nilikuwa nafanya matangazo ya kwenye magari. Kwa mfano anakuja msanii. Sawa, nilikuwa nafanya ile PA ya barabarani. Natangaza.
Ehe.
Yes, nipataga mchongo, jamani alikuwa anafanya, alikuwa mshikaji wangu, nikamwambia nipe nijaribu. Nikawa nafanya and it was a vibe. Nilikuwa natembea kwenye kigari. Kwa hiyo unaweza kumuona mwalimu anapita.
Ehe, na ile PA system kabisa. Eh.
Huyu maskini mwalimu yule, mwalimu ndo yuko.
Mwalimu uko pale anapatia vibe, eh?
Yes, Morogoro, Moro Town.
Ehe.
Yes, anakuja msanii fulani, Gangwe Mob anakuja Morogoro.
Yes.
Yes, ukumbi fulani. Kwa hiyo nilikuwa napiga zile hype.
Ehe.
Umeona? Yes, kwa hiyo nikawa ni mtu wa hivyo. Kwa hiyo kwenye mabata nipo.
Mhm.
Umeona, asubuhi nipo hivyo.
Mm.
Nakumbuka nikiwa high school, shule seminari, shule ambayo inamwandaa padri.
Mm. Yes.
Mimi nilikuwa natoroka na kwenda kwenye party.
Mm.
Kwa sababu those days pia nilikuwa bado na ile kuchana chana nilikuwa nayo bado. Kwa naandika bado mistari na nini.
Yes.
Kwa nakwenda nafanya. Kumbuka kuna tukio moja lilitokeaga, nimeenda, tulitoka kama nje hivi.
Mm.
Unajua kuna ile mnaachiwa, mnaenda out.
Mm. Mm. Mm.
Mimi sikurudi na kwa sababu sio kwa kuna party. Kwa tunarudi kuna roll call.
Mhm.
Mimi sipo.
Eh. Yes.
Yuko wapi? Kwa hapo ndo nikatengeneza mazingira kwamba make kuna shule ya jimbo, I mean kuna hospitali ya jimbo ambayo iko anakaa askofu.
Mm.
Ndo sisi wa seminari tunatibiwa pale.
Ehe.
Kwa hiyo nikatengeneza mazingira kwamba mimi silikuwa napewa special treatment kama mgonjwa.
Eh.
Sawa.
Eh.
Nakumbuka nikapita nayo hiyo. Baada ya kufanya mambo yangu kule, nikafanya mambo yangu.
Ukarudi hospitali.
Sasa usiku kuna ibada full call, mimi sipo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikapelekwa pale hospitali.
Mhm.
Kwa hiyo nikacheki na washikaji, bwana mimi niko hospitali hapa.
Mhm.
Kwa hiyo it's like kwamba akiulizwa mimi niko hospitali.
Niko hospitali.
Na kweli nifika pale hospitali najifanya ni namna gani, ikapigwa simu shuleni, bwana yupo.
Mhm. Huyu yuko hapa.
Asubuhi watu wapo, mapadri wako pale, vipi? Kumbe mimi nilikuwa na party jana yake. Kupigiwa simu sasa nyumbani watu wanapagawa nini?
Yes.
Bwana mtu anajua labda imenani, yale mambo amerudi tena.
Eh, hali imerudi tena. Yes.
Kumbe basi tu mambo yangu yana namna gani. Kwa hiyo hizo ndo moment ambazo nilipita sasa. Kwa hiyo sasa hizo zote zilikuwa zinanipeleka, zinaniandaa huyu MC Gara B.
Yes. Yes.
Kwa hiyo harusi yangu ya kwanza mimi nakumbuka nilikuwa naifanya ni tumeshaingia mtaani sasa, nimeshafanya mashughuli ya kuvolunteer. Sawa, wewe mamangu mdogo na mwanao na kipaimara, wewe uncle na mwanao amegraduate, nani amebatizwa, hizo ndo mimi nakuwa na chip in.
Mm. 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 Hizi sasa za kujitolea za familia.
Umeona? Za kujitolea, za kujitolea, za kujitolea.
Yes.
Na hiyo sasa ikawa imetokea kwa kama passion sasa.
Mhm.
Lakini kabla ya hapo nilikuwa nawishi sana kuwa mtangazaji. Kumbuka nilikuwa nafanya PA kule.
Mm. Morogoro kule.
Nakumbuka Clouds FM
Yes.
ikiwa inakwenda kuanzisha Clouds TV.
Mhm.
Ilikuwa ni mwaka gani ile? 2010 na hivi, 2010.
Mhm.
2010 fulani hivi. Walikuwa ndo wanaanzisha Clouds TV kutoka Clouds FM inakwenda, nafikiri ndo wamehamia mjengoni kipindi hicho, ndo tumehamia sasa, tumehamia.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo wakawa wanatafuta, walikuwa na audition fulani hivi wanatafuta Clouds TV presenter number 1. Naikumbuka hiyo title, Clouds TV presenter number 1.
Mhm.
Sawa. Nikatoka chuoni nikaja kwa audition. Ilifanyika Leaders Club, nakumbuka.
Yes. Yes.
Ilifanyika Leaders Club pale, nikafanya hiyo audition. Kulikuwa na watu wengi sana.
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 Unakumbuka majudges walikuwa kina nani?
Nakumbuka jaji alikuwa nani?
Jaji sikumbuki.
Nafikiri kwa Wasiwasi wa Mulambo alikuwepo.
Wasiwasi alikuwepo eh.
Kulikuwa na Mehbuba alikuwepo pale.
Wasiwasi alikuwepo eh?
Yes. Nafikiri kama sio Bidazen au Feti mojawapo alikuwepo.
Nakumbuka nilikutana na kina Shadia, alikuwa kama maashazi huko. Kina Shade hao.
Ehe.
Walikuwa ni kama maashazi, unawakuta wanakupa namba sijui wanakupita huku nakumbuka palijaa sana.
Yes. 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 Palijaa sana siku ile.
So mimi nilipiga ile alafu nikarudi zangu shule.
Uh-huh.
Nikapigiwa simu bwana.
Mm.
Nikapigiwa simu nikaambiwa nimeingia top 20.
Nice.
Yes, hapo top 20 tunaelekezwa sasa jengoni.
Mhm.
Umeona jengo jipya. Umeona yatola malailoni enzi hizo.
Mm. Yes.
Umeona. Kwa hiyo tumeingia kwenye kichumba hivi, tumekaa washikaji kadhaa, babu wa Kitari kuwepo, huyu babu wa Kitari kuwepo hiyo.
Uh-huh.
Na nafikiri babu wa Kitari ndo alishinda. Babu Kitari ndo alichukua hiyo.
Uh-huh.
Babu Kitari alikuwepo, kwa tumepita kwenye audition. Kwa tumeenda tumepiga. Mimi nikapiga kwangu pale, nikaenda nikakaa kwenye screen.
Yes.
Umeona, nikapiga kwangu nikasema fresh tutakuita.
Mm.
Umeona, basi ndo sikupokea tena simu.
Na aliyekuwa anaangalia za mwisho alikuwa Ruge mwenyewe, rest in peace.
Okay.
Ruge mwenyewe ndio alikuwa anazijaji za mwisho mwisho.
Basi ndo hivyo.
Yeah.
Basi nikakosa hiyo nafasi, sikupigiwa tena simu. You see, nafikiri baadaye nikaanza kumuona babu wa Kitaa, ndio hiyo anakuwa introducer, I was like, babu wa Kitaa amechukua nafasi yangu ila fresh. Kuna ambayo ilifanyika Salama ya ile Channel 5.
Yes.
Sawa. Ile audition ile ambayo Dula, huyu Dula Planet ndo alikuja akaenda akashinda.
Yes.
Mimi nilikuwepo ile.
Yaani kwamba unafika eneo fulani alafu
Nafika na fulani kwenye mchujo nilipita.
yes. Uh-huh.
Yes. Nakumbuka nimefanya mpaka Bongo Star Search.
Hey.
Bongo Star Search ilikuwa si mwaka gani hiyo? Kuna kuimba.
Kuimba. Ai.
Kuimba.
Uh-huh.
Like kila siku naambiaga nani yule mtoto wa Madam Rita yule binti.
Mm.
Mwambie mimi kuna tafuteni clip yangu sasa niliimba. P-Funk akanambia tatizo lako nye nyingi. Nenda. P-Funk Majani.
Uh-huh.
Unaona?
Unakumbuka uliimba nini?
Nilimba, nakumbuka nilimba nyimbo ya Chris Brown sijui. Nilimba nyimbo fulani ya Chris Brown.
Uh-huh.
Nikaenda nikaimba tu, sema sile kama naimba Kiingereza afu kama sijui Kiingereza ni kama nang'ata ng'ata naambia toka hapa. P-Funk akanipiga chini.
Uh-huh.
Unaona? Kwa hiyo nilikuwa kwenye pambana pambana. So nikaja nikaona fursa kwenye UMC sababu mamangu pia ni mama shughuli, maproso yule.
Yes. Mm.
Yes, sasa ana mme.
Mhm.
Akichanga amechanga double. Kwa hiyo kama tunakwenda kwenye harusi ataenda either na mimi au dada yangu au mdogo wangu.
Mm. Mm. Mm.
Sawa. Tukawa tuna rotate. Kwa hiyo mimi nikiingia kwenye harusi sasa, those days unaingia kwenye harusi unamwangalia MC.
Mm.
Okay. Okay. Mbona mimi hivi vitu vyangu kabisa hivi. Hapa sio kweli. Unamcheki MC. Kwa hiyo kalipo, eh?
Huh?
Haiwezekani. Okay. Namwangalia.
Mm.
Sasa nikaanza kidogo kidogo kutengeneza interest. Mimi nakumbuka nilikuwa naiba mpaka kadi za bibi mkubwa. Nilikuwa anajiandaa pale, mimi najua nasoma ukumbi pale, nachukua kadi nakimbia tafuta ukumbi.
Mm.
Anakuja natafuta, anaingia kama gate crash. Ananikuta mimi ukumbini. Baada ya hapo sasa nikawa na mwenyewe najua kumbi za shughuli.
Yes.
Nikiona mlango umepambwa umeweka maputo, najua hapa kuna shughuli.
Unajua hapa kuna shughuli ndio.
Yes, mimi naweza kaingia kama hata mtu anafanya usafi, lakini lengo ni kumwangalia MC anafanya opening mpaka closing.
Mm. Mhm.
Sawa.
Mm.
Kwa ndio hapo nikaanza kutengeneza interest, nikaanza kufanya hizi za volunteer sasa.
Hakuwahi kukushtukia kwamba wewe ni gate crasher?
Hawajawahi, sijawahi kushtukiwa.
Okay.
Mimi nisha mpaka kuhudumia kama waiter.
Kwa waiter ili tu upate nafasi.
Yes. Yes.
Okay.
Mvaa uniform, mashati meupe, shati jeupe, suruali nyeusi.
Na swali nyeusi ukaendelea na kazi.
Yes. Kaendelea na kazi.
Mhm.
Fika pale papa, wala sipo kwenye payroll yao. Nikatoka pale tamwangalia MC, naenda napeleka kinywaji namwangalia MC.
Mm.
Okay. Basi. Kwa hiyo baada ya hapo sasa kwa nikaanza kutafuta CD. Kuna jamaa mmoja alikuwa anafanya production, nikawa namfahamu. Alikuwa ana urafiki na mama kipindi hicho huko Ilala. Kwa alikuwa na studio house yake nini, anakuwa ni mtu anarekodi, anapata sana deal za maharusi.
Okay. Mm.
Kwa nikamfuata, bwana, hauna CD ambazo labda zimeshapita nini? Kwa hiyo akanipa rundo la CD. Mimi nikikaa nyumbani nikijifungia naangalia.
Naangalia CD moja mpaka nyingine. Nikaanza kuangalia MC karibu wote, nikawa nawajua. Nawajua kwa kuona ukumbini, nawajua kwa kuona kwenye CD.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikawa nishaijua test sasa ya MC, nikawa nimeshajua biashara iko wapi, naangalia soko liko vipi, naona okay.
Mhm.
Kwa hiyo umechukua huyu, umechukua huyu, umechukua huyu, umechukua huyu, nikatengeneza kitu cha kwangu kizuri tu.
Mhm.
Ndio siku ambayo rafiki yangu mmoja ambaye nilikuwa nafanya naye kazi kwenye mtandao, kwenye kampuni moja ya simu, na alikuwa ni bosi wangu, nikamwambia, alikuwa anatangaza kama ana harusi, nikamwambia oya, naomba nipe nafasi nifanye harusi yako.
Mhm. Mhm.
Anambia Gara B acheze mambo. Kipindi hicho akimtegemea MC wake awe Ephraim Kibonde.
Okay.
Yes. Imeenda a week before Ephraim Kibonde akapata emergency.
Mhm.
Kwa hiyo ndio kahana option akarudi akasema Gara B, ulikuwa unasema kwamba wewe unaweza? Yes. Kweli. Sasa mimi MC wangu afanya kapata emergency.
Mhm.
Tunafanyaje? Tutishe. Hiyo siku nitakuwa nipo kazini. Sio kampuni ya simu una login unaonekana kwamba kwenye system, lakini mimi niliomba sick sheet kwamba naumwa hiyo siku, knowing kwamba mabosi watakuwepo kwenye harusi.
Yes, yes, yes.
Sio, unanielewa?
Ni harusi ya mfanyakazi mwenzio.
Harusi ya mfanyakazi, wafanyakazi wangu watakuwepo kwenye system, mimi inaonekana kwamba naumwa sijakuwepo.
Mama ya. Mhm. Ha, he.
Sio, unanielewa hiyo riski aina gani wewe?
Unakuta utakuwa kwenye stage ndo unasherehesha.
Mimi ndo nitakuwa na host, mimi ndo nitakuwa na wanawasherehesha.
Right, right.
Hiyo riski ambayo nilichukua kiasi gani?
Mhm.
Yaani ile liwalo na liwe.
Yaani ulijilipua.
Kwa sababu huwezi kumwambia mwajiri kwamba nitakuwa na harusi.
Yes.
Hawezi kuelewa.
Hawezi kubali.
Yeah. So nilichukua sick sheet nikaenda. It was the best.
Mhm.
Pata changamoto hapo nyingi hapo katikati hapo kabla mpaka kufikia kwenye hiyo tukio limeanza.
Mm.
Mara umeme, mziki, DJ anakuletea DJ ajui chochote, yani cash cash.
Ehe. Eh. Na show inaendelea.
Nakumbuka show hapo bado, yani kabla show haijaanza sasa. Yaani kuna mapicha picha.
Aha.
Sasa mimi hiyo nilitenga siku nzima kuhakikisha mziki umefungwa, kuhakikisha kila kitu kiko proper.
Mm. Mm.
DJ ambaye alikuwa namtegemea sasa kumbe ana kazi nyingine.
Ay, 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 ay.
Unaona, na ameitwa tu pale DJ Boya. Hata CD maana zilikuwa ni CD, kuna kutoa CD unabadilisha siku hizi kompyuta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hajui kubadilisha CD kuweka nani. Ilikuwa ni mbaya sana. Sasa nakumbuka hapo nisha na swali yangu na koti langu la mtumba Karume. Sababu nilikuwa ni mtundu sana, nikupoint tena mtumbani.
Eh, eh.
Na kitu changu proper hapo. Watu wanafika pale kimya. Nakumbuka nilimpigia jamaa mwenye mziki, nikamtukana matusi kama yote.
Mhm.
Nikamwambia nataka hapa DJ aje. Basi ndo akaja yeye mwenyewe. Ndio shughuli ikaendelea. It was one of the best. Top notch.
Na watu walikupenda.
Sana.
Mabosi walisemaje kwa sababu walikuwepo sasa?
Wakaanza kuwa wateja wangu.
Haukupigwa punishment yoyote wala chochote?
Hapana, sikupiga punishment.
Aha.
Sikupigwa na nilionywa.
Mhm.
Nilipigwa warning. Lakini sasa bahati mbaya ni kwamba ndio nimeanza kuonekana.
Mm.
Yaani show ya kwanza ishaanza kunipeleka sokoni. Kwa hiyo sasa simu zikaanza kuitaita kidogo.
Mhm.
Simu zinaita. Waki wengine ndio hao wafanya kazi.
Mm.
Wanakurecommend sehemu nini. Sasa zile zikaanza kuwa monitored. Kwa hiyo mimi sheet yangu ikawa inawindwa. Umeona? Basi mwisho wa siku kaja kugundulika kwamba unazingua na nishapigwa warning, nikafukuzwa kazi.
Eh, yes, of course.
Nikafukuzwa kazi. Kwa hiyo nikafukuzwa kazi. Kasema fresh, nikaingia miguu miwili
Mhm. Kwenye ku-MC sasa.
kwenye kwa MC, nikaingia miguu miwili. Kwa hiyo from there, yani the rest ikabaki tu kwa historia.
Mm.
Yes.
Umekuwa unajiboresha mwaka baada mwaka.
Yes, nimekuwa nikijiboresha muda hadi muda na nimekuwa, kumbuka kwamba nimejifunza kwa MC wengi.
Mm.
Kwa hiyo nikatengeneza kama identity yangu kwamba pap, this is Gara B.
Mhm.
Na mimi niliingia na jina langu ile Gara B.
Mhm.
Unajua kwa kipindi hicho kuingia na jina Gara B kama ilikuwa sio kweli. Lazima uje labda na kama Rugarabamu au Godfrey.
Mm. Godfrey. Mm.
Wazee hawakuelewi. To Gara B. Basi ikawa ni ngumu, lakini baadaye Wakaja wakanielewa. Mimi nilikuwa naenda kwenye vikao na kadi zangu. Unajua kuna zile klabu za wazee zile zinafanyika vikao vya maharusi vile.
Yes.
Kwa nakwenda unakwenda kama muuza mayai.
Kamati.
Samahani, mimi ni MC, kadi yangu ya hapo.
Uh-huh.
Ah, tutakupigia. Nenda. Pita pale, pita kadi, ah, tutakupigia.
Yes.
Kwa hiyo nimepita huko na namshukuru Mungu, simu zinaita sasa hivi.
Sana. Tangia tumekaa hapa kwenye interview simu zimeita sana mpaka imebidi izime. Nini unafikiri inakufanya uwe unique? What is it about Gara B ambayo inafanya uwe unique? Na sasa hivi ndio MC ambao uko kwenye chat sana kwenye masuala haya.
Nashukuru, nafikiri kwanza nafikiri ni baraka ambayo siwezi kukataa. Mwenyezi Mungu amenipa hiyo baraka na amenipa kibali. Sawa, hiyo ni kubali moja kwa moja, kwa sababu kweli sometimes mpaka leo nikikaa kuna MC nawaangalia naona kabisa wako vizuri. Wako vizuri. Unaona? Lakini why me? Kwa hiyo kwanza ni baraka na kibali nimepewa. Sawa? Lakini pia kumbuka mimi nilicheki kwa wengi.
Yes.
Alafu nikajitafuta, nikaji present mimi ni MC wa style hii. Sawa? Kwa nikaja na identity yangu mimi ambayo watu wengi kauliza sasa hivi, it's like MC wengi ambao wanakuja, it's like they wanna be gonna be.
Wana be Gara B, yes, wana copy, ndio.
Umeona, they wanna be gonna be. Umeona? Yes, kwa hiyo ni ile identity ambayo nilikuja nayo mimi. Kwa hiyo wengi wakaja pale papa papa. Mtu anaweza kupigia simu, Gara B, upo kumbi fulani? Naambia hapana, mimi nipo kumbi fulani.
Hapana.
Hani nipo kumbi jirani, yani MC kama wewe. Umeona? Kwa hiyo kuna ile Gara B wanna be zipo. Lakini pia professionalism. Professionalism. Mimi wanasema ni moja kati ya MC ambao pia nimeleta transformation kidogo. Nimeleta professionalism kwenye kazi. Wapo of course brothers wanafanya vizuri, lakini mimi pia ni mmoja ambaye nimekuja kufanya mapinduzi kidogo kwenye game. Kwa hiyo ile professionalism ambayo nimeiweka kulingana na mafunzo ambayo nimeyapitia huko nyuma na nini, inanitofautisha na MC wengine. Yeah.
Ukiangalia kalenda yako sasa hivi tuko mwezi wa 5. Uko booked mpaka lini?
Kwa mfano kwa Jumamosi zimejaa kiukweli, sababu hot days waga ni Jumamosi. Yes, hot days mpaka unaweza kuta mpaka mwisho wa mwaka huko.
Kwa hivyo Jumamosi zako zimejaa hadi mwisho wa mwaka.
Yeah. Unaweza kuta mpaka sio zote, lakini asilimia kubwa zimejaa mpaka kwenda mwisho wa mwaka.
Yeah, but like at least asilimia kubwa. Okay.
Inamaanisha Disemba. Sawa. Kwa unakuta kwa asilimia kubwa inakuwa zimejaa.
Disemba yani, na tuko mwezi wa 5.
Kwa sababu wengi wanakopo wana ile kwamba Gara B anajaa mapema, which is true. Kwa hiyo unakuta mtu anafanya booking mapema. Kwa mfano wewe umekuwa engaged tu, ikatoka tarehe ya harusi. Umeona?
Lazima utoe taarifa.
Yes, kuna mwingine anakulipa advance. Tarehe ikitoka nitakwambia.
Yani ili tumekubuki yani.
Yes, kwa hiyo tarehe ikitoka kama umejaa, kwa hiyo hapo hapo wanajaribu kufix. Tuweke tarehe fulani. You see. Kwa hiyo nafikiri ndio kwa sababu bahati mbaya nzuri sisi hatugawanyiki. MC hagawanyiki. MC ni mmoja. Tungekuwa tunagawanyika isee, singekuwaje.
Kabisa. Lakini pia haichoshi kuwa mnafanya ratiba vile vile, kwa sababu harusi au siku hizi ratiba za harusi zimebadilika. Ni kama ndio vile vile, sijui anaingia wa harusi, sijui utambulisho, sijui kata keki, sijui champagne, baadaye zawadi, sijui kumtuza mama. Hatujakuja na ubunifu mwingine, Mr. Ubunifu.
Eti Mr. Ubunifu. Well, ratiba zipo na vile ambavyo wewe unafanya sasa ndio itakwenda kuleta ubunifu. Sawa. Kwa sababu kuna keki lazima kuna harusi lazima kuna keki. Kuna chakula. Kuna champagne. Kuna sijui makabila. Kwa sasa wewe unazitwist vipi? Na kwa mfano mimi unaweza kutaka kupata send off na harusi. The same clients. Sawa.
Yaani wanafanya send off huku kwa bi harusi alafu tena right.
Ehe. Harusi kwa bwana harusi. Huwaga naumizaga sana kichwa kufanya kitu tofauti kabisa.
Ili wale wageni ambao walikuwa huku ambao watakuja huku wasione flavor.
Yes, wapate flavor tofauti. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakuwa najaribu sana. Kwa hivyo kama sasa ile keki uliishereheshaje keki? Uliweka kwenye program gani? Ilianzaje? Umeona tofauti na huko utakavyoifanya. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo inahitaji ubunifu wa hali ya juu, lakini pia kujua zile basics na ethics za kazi pia. Kwa sababu unaweza wakati mwingine kuna watu wengine unaweza kufanya ubunifu unajikuta kabisa kwamba unatoka nje ya mstari. Like watu wanakuona kama kituko. Sio, unaelewa? Kwa hiyo It's funny. Harusi, they are funny. So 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 funny. Me I always gonna enjoy nikiwa kazini na kila kazi ambayo naingia najiona kwamba ni kazi mpya mpaka kesho.
Mpaka kesho.
Yeah.
Suti zako una ngapi?
Suti na ngapi kikweli hilo swali nishakuulizaga na John Jackson. Mzee wa kwani?
Wa drip sijui wa drip na nini.
Mzee wa kudrip. Mimi kikweli sijui ukiniambia na suti ngapi siwezi kujua kwa sababu mimi na suti nyingi. Na mara nyingi naweza nikavaa moja nisirudie tena labda baada ya, umeona? Kwa hiyo nina nguo nyingi. Wakati mwingine nafika time nazigawaga. Nafika time nazigawa sababu ningekuwa nazikeep mpaka sasa hivi nakuwa sio kweli. Kwa kila mwisho wa mwaka unakuwa nasafisha, naanza upya. Na hiyo pia ndio kitu ambacho kilipelekea mpaka nikawa na clothing line yangu inaitwa Got a Best Look.
Garabi?
Got a Best Look.
Gara best look. Okay.
Got a Best Look, yes.
Okay.
Got a Best Look. That's my clothing line ambapo ni mwenyewe navalia kutokea hapo, na wapo client maharusi na watu wengine wa maofisi wanavalia kutokea hapo. Got a Best Look. Kwa hiyo it's like kwamba nimeona design fulani au nimependa style fulani au nimefikiria kuvaa kitu fulani, natoa tu maelekezo pap hivyo. Yeah.
Ushawahi kuwa na harusi ambayo imekuwa tofauti kabisa, haihitaji kuvalia suit, haihitaji sijui maratiba, yani kama kitu tofauti ambao ukakaa ukafikiri ukasema yes, this was very different.
Yeah, of course. Yeah, nimeshapata shughuli kama hiyo like na it was a little bit weird but it was fun, new experience.
Yeah.
Yes, nakuta shughuli hawataki, yani it's like wewe una officiate tu vitu kawaida, hauna zile hyping kwamba maharusi wenyewe unakuta washaingia ndani, hakuna zile special entrance, umeona, hakuna sijui kumtambulisha nani, hapana. Umeona, wewe ni kwamba mziki una hype tu, kuna hype tu, shughuli zinaendelea, watu wanakata keki, yani wanaweza kukata keki, watu vurugu zinaendelea, sio, unaelewa? Watu wanakata keki, kalishow kalishow, vibe linaendelea, champagne zimefunguliwa hapo, ni vibe tu, labda kumetulia bana, tukale sasa, tunakula, vurugu zingine zinaendelea.
Yes.
Si nilikuwa ilikuwa ni involve wazungu wengi pia hiyo shughuli, nafikiri labda ndio pale kulikuwa na kitu kama hicho, ikawa ni kitu tofauti and it was fun.
Okay. Ikawa kitu tofauti.
Sisi tuna vitu vingine ambavyo vipo waga najaribu sana hata kuvishauri, na kuna wateja wengine ambao wanakuwa wanaelewa. Kwa mfano ukienda kwenye harusi unakuta kuna unaweza mkaspend like 40 minutes sometimes mpaka lisaa, ukikuta wale kina Rugara sasa kwa ajili ya kutambulisha.
Ndio.
Sawa. Sasa biharusi Baby Kabaye, utambulishe familia yako kwa wageni waalikwa 500. Sawa, umtambulishe mjomba Ruta, mjomba Ruge, mjomba Mshumbus. Sawa. Uende tena umtambulishe mke wake na professional yake, nafasi yake. Naonaga haina lazima sana. Kwenye harusi kama tukifahamu familia, bwana harusi na familia yake. Sawa. Baba na mama si wapo? Baba na mama na hii ndo familia yake kwa ujumla tumefahamu. Nafikiri inatosha.
Yes, inatosha.
Lakini tunaweza kumtambua nani mke mwenza nani? Ile kwa sababu sisi wageni inakuwa kama haituhusu. Sio kama kuna mtendo kuja kufanya baadaye.
Yes.
Sisi tumekuja pale kusherehekea, tumeshafahamu ndo familia yako, fine. Let's have fun. Kwa kuna vitu fulani hivi ambavyo nafikiri with time, sababu kuna client pia ambao wanajaribu kunielewaga. Tuna skip hiyo, kwa hiyo inakuwa ni vibe zaidi.
Sawa sawa.
Kwa vijana ambao wapo wanajitafuta,
Ndio.
kitu ambacho naweza nikawashauri, na wale nasemaga hivi, wasifate mkumbo. Vijana wengi sasa hivi wanakuwa wanafuata mkumbo. Kwa mfano, kuna mtu ambaye anaweza kawa yuko mzuri kwenye kitu fulani, sasa kwa sababu hajajitafuta enough ama hajapambania ile ndoto yake, ameona kuna kaupepo kamepita hapo kwamba kuna fulani anafanya vizuri pale, nafikiri pale mimi ndo tobo langu lipo. Umeona eh? Sasa pale unakuta kwamba ili aweze kutoboa, kwa sababu afiti pale, sawa. Kwa pale kuna muda mwingi sana ambao anaupoteza, ambapo angefanya huko vizuri ingekuwa ndo sehemu yake ya kutoboa na kufanya maisha yake. Kwa hiyo nafikiri ni time vijana watakao wawe so wise kwenye kujitafuta, Na kufata kile kitu ambacho ni passion yao. Na hapa hususan kwenye talanta. Sawa, mimi ni muumini mzuri sana wa vipaji. Sawa, ndio utakwenda shule utasoma, lakini sasa hivi kiukweli kabisa utasoma degree yako umemaliza, makazini kupata ajira ni ngumu sana, lakini una kipaji.
Ndio.
Hicho kipaji chako hicho, una nafasi ya kukitumia kipaji chako ukatoboa. Kwa mfano kama wewe ni mchoraji mzuri, hapo hapo ukiweka nguvu yako ya ziada, kwa sababu kama unafanya vizuri kwenye hicho, ukifanya utaonekana tu ni cha kwako.
Alafu ni cha kwako. Yeah, zamani tulikuwa nafanya degree, sasa hivi lazima ufanye na masters kwa sababu kila mtu ana degree.
You see? Kila mtu ana degree.
Sasa you want to go a step higher. Na baada ya masters lazima kila mtu atakuwa na PhD.
Sio, unanielewa?
Swali la mwisho, degree yako ishakufungulia milango yote?
Ah, degree yangu mimi kiukweli
Yes or no?
no.
No, asante sana. Pale alipo sasa hivi Gara B anamiliki ofisi, nyumba, familia, magari, maisha, amejitafuta na amejipata. Na hapo ndo tunafika mwisho ya kipindi cha Shajara Jumapili ya leo. Asante sana. Thank you so much, Gara B.
Thank you very much.
Thank you so much for the time. Yani imekuwa ni funzo, na always nasema kwenye kipindi cha Shajara lazima utakuja kujua kitu ambacho hukuwahi kuamini.
Karibu sana.
Mtu angeniambia kwa milioni 1 tu Gara B ashaikuwa chizi, kwanza ningemtukana, nimwambia astaghfirullah, acha kusema hivyo, ningesema no, lakini umeona ningepoteza milioni 1 kwa sababu hatujui maisha ya watu wanaopitia na mapitio yao. Kwa hivyo asante sana kwa kushare story na sisi.
Thank you very much.
Wish you all the best. Anaondoka sasa hivi anaenda kupanda ndege, tukutakia safari njema, na kumbuka mpaka next weekend Shajara, kila mmoja ana story.
Asante sana.
I'm waiting for your story. Asante, barikiwe.
Thank you.